Leo Jaji Joseph Sinde Warioba ameitikisa nchi ya Tanzania, tena ameitikisa kweli kweli. Na hii ni kufuatia katiba yake aliyoiandika na kuichakata ambayo kwa sasa inafahamika kama rasimu mpya ya katiba ya Jaji Joseph Sinde Warioba, ambayo ni kwa kipindi cha muda mrefu wanasiasa na wanaharakati mbalimbali wamekuwa wakitaka rasimu hiyo ya Jaji Joseph Sinde Warioba iweze kutumika kama katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Ni kweli leo Jaji Joseph Sinde Warioba ameweza kuitikisa nchi ya Tanzania, tena ameitikisa kweli kweli. Na Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania katika awamu ya 4 amenyoshewa vidole na kushushiwa mambo mazito sana na tuhuma nzito, ambapo imeonekana ya kwamba yeye alihusika kwa asilimia kubwa kuihujumu katiba hii mpya ama rasimu hii ya Jaji Joseph Sinde Warioba ya katiba. Kikwete ameshushiwa tuhuma nzito sana. Mtazamaji wangu, ni kusihi sana usitoke kwenye screen yako kwa maana habari hii ni kubwa na nzito sana. Ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho ili twende tukapate kutazama ni kwa jinsi gani Jaji Joseph Sinde Warioba mzee ambaye ni miongoni mwa wazee wenye busara waliobaki hapa nchini, wanaopendwa na wananchi, lakini pia wanatazamwa kwa jicho la tatu na Watanzania, jinsi ambavyo ameitikisa nchi ya Tanzania siku ya leo. Na twende tukaangazie jinsi ambavyo Jakaya Mrisho Kikwete ameshushiwa tuhuma nzito sana za kuihujumu katiba ya Jaji Joseph Sinde Warioba. Karibu sana. Lakini kabla tujakwenda mbali zaidi, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha sasa unafanya hivyo, yaani una subscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali na mambo yote pindi yanapokuwa yamejiri. Mtazamaji wangu, ninaposema ya kwamba Jaji Joseph Sinde Warioba ameitikisa nchi ya Tanzania kwa masaa, ninamaanisha yafuatayo. Na pia ninaposema ya kwamba Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania katika awamu ya 4 ameshushiwa tuhuma nzito sana, nzito na nzito sana, ninamaanisha yafuatayo. Profesa Ibrahim Lipumba, huyu ni kiongozi wa chama cha CUF, yeye ameibuka na kuzungumza yafuatayo. Ili kuhujumu mchakato wote wa katiba wakati ule, Rais Kikwete akapangiwa kufungua bunge la katiba baada ya Jaji Warioba kuwasilisha rasimu ya katiba ndani ya bunge maalum la katiba, na yeye akatumia muda wake wote kwenda kuiponda rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Unaona sasa hapa jinsi ambavyo Profesa Lipumba amezungumza ni kwamba baada ya mambo yote kuwa yamefanyika, mabilioni ya pesa yaliyokuwa yametumika kufanya mchakato wa kuandaa katiba mpya na mambo yote haya, Profesa Ibrahim Lipumba anadai ya kwamba Rais Kikwete alitumia muda wake wote kwenda kuiponda rasimu ya katiba ya Jaji Warioba siku ambayo alikaribishwa bungeni kwenda kufungua bunge la katiba baada ya Jaji Warioba kuwa amewasilisha rasimu ya katiba ndani ya bunge. Hapa inaendelea kwa kusema wakati Rais Kikwete alipaswa kufungua kabla ya rasimu kuwasilishwa, lakini akasubiri imewasilishwa na yeye akatumia hotuba yake yote kuiponda rasimu ya Jaji Warioba. Ikawa wazi ni kwamba CCM na serikali yake hawataki rasimu hii kuweza kupitisha. Huyu ni Profesa Ibrahim Lipumba. Lakini anaendelea kwa kusema, na baada ya kuwasilishwa tume ya Jaji Warioba ikavunjwa.
Wengine waliokuwa wajumbe na magari ya tume wamenyang'anywa magari wakiwa mikoani, wakaondolewa katika ofisi ili mradi ikawa shagarabagara. Sisi tuliokuwa kwenye bunge la katiba tukaendelea, lakini hatimaye tukajua kabisa hapa hakuna cha maana, kwamba hii rasimu ya Jaji Warioba na hususan muundo wa muungano wa serikali tatu haukubaliwi kabisa na CCM. Profesa Ibrahim Lipumba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha CUF Taifa ameyazungumza hayo alipokutana na waandishi wa habari siku ya Jumamosi jana Januari 27 na mwaka huu wa 2024 jijini Dar es Salaam. Sasa hebu tupate kuangazia baadhi ya maoni ya wananchi kufuatia alichokizungumza Profesa Ibrahim Lipumba, kiongozi mkuu wa chama cha CUF. Kuna mmoja hapa yeye anasema kwa hiyo rasimu ya Warioba ni wazi ilihujumiwa na CCM baada ya mabilioni kutumika. Sasa katiba mpya wataikubali vipi? Uandikaji wa katiba mpya sio jukumu la vyama vya siasa. Dhahiri bila shinikizo la wananchi katiba mpya haiwezi kupatikana mapema mpaka ajira za watu mbwawa. Lakini pia kuna mwingine hapa yeye anasema rasimu ya Warioba viongozi wengi wanaikwepa kwa sababu inawabana wanyonyaji. Lakini pia kuna mwingine hapa yeye anasema kama profesa unajua kuwa hawa jamani wahuni, kwa nini hujaungana na wapenda haki kuandamana? Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema Mkapa naye alipondaga ya Jaji Kisanga pamoja na kuiteua kwa mbwembwe, sababu kwamba hoja husika haikuwa kwenye adidu za rejea. Sasa ya Warioba ilifanya kile kile kwenye adidu za rejea, lakini bado wakapigwa chini. Kunaye mwingine hapa yeye anasema tatizo wanasiasa warafi hapa, anataka kujiongelesha aitwe Ikulu, wenzake wanahamasisha tuingie barabarani, muungano wa vyama unapinga CUF waitishe maandamano, maana CCM kukubali tume huru na katiba mpya mpaka parapanda ilie. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema Profesa Ibrahim Lipumba, watu hawataki hata hizo serikali mbili, achilia tatu. Kuweka serikali tatu ni kumwongezea mwananchi wa kawaida mzigo wa kuwatunza wanasiasa wezi na walafi. Watu wanataka Tanganyika yao. Haya ni baadhi tu ya maoni ya wananchi wa Tanzania kufuatia kile ambacho amekizungumza Profesa Ibrahim Lipumba kwa kumshushia tuhuma nzito Jakaya Mrisho Kikwete aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania katika awamu ya 4 ambaye kwa sasa ni mstaafu. Hapa ndipo inatimia ile kauli ya kwamba kufuatia kile ambacho alikifanya Jaji Joseph Sinde Warioba ama alifanyia nchi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, kwa maana kwamba kufanya mchakato na kuchakata katiba mpya ama rasimu ya katiba ya Jaji Joseph Sinde Warioba, ni kwamba hapa ndipo Jaji Joseph Sinde Warioba ameitikisa nchi ya Tanzania, kwa maana kwamba sasa kuna vitu tulikuwa hatuvifahamu. Hapa tunaona sasa Profesa Ibrahim Lipumba ameibuka na kuweka mambo hadharani. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kufuatia hiki ambacho nimekusogezea muda huu, wewe ni yapi maoni yako? Hebu share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.